TANESCO kama shirika la uzalishaji umeme, wakati linaanzishwa, population tulionao leo ya milioni 61 nchini, watu walikuwa ni wachache na umeme ulikuwa unapatikana si kwa wingi kwa kiwango hiki. Sasa kwa sababu kuna swala matatu kwenye TANESCO, kuna swala la generation kwa maana uzalishaji umeme na ufuaji wa umeme, lakini kuna swala la transmission kwa maana ya usambazaji wa umeme, lakini kuna swala la distribution kwa maana ya kupeleka umeme kwenye makazi. Niombe serikali, ni muda mwafaka kuipunguzia mzigo TANESCO. Kuipunguzia mzigo TANESCO kwa maana gani? Tuwepo na idara au tuwepo na taasisi inayohusika na uzalishaji au kufua umeme tu nchini. Tuwepo na taasisi inayohusika na usambazaji kwa maana hizi gridi za taifa peke yake nchini, lakini tuwepo na taasisi ambazo zinahusika na usambazaji kwenye makazi ya wananchi. Kwa nini nazungumza, Mheshimiwa Spika? Katika population ya watu milioni 61, manpower ya TANESCO ni ndogo. Ukienda mara nyingi ofisi za TANESCO zinapatikana makao makuu ya wilaya. Changamoto imetokea kata X ya umeme, hadi mtu kutoka makao makuu ya wilaya kwenda kutatua tatizo imekuwa ikichukua muda mrefu huko vijijini. Lakini pili, mathalani tumeanzisha taasisi kama REA. Taasisi kama REA imesaidia kwenye usambazaji wa umeme vijijini, lakini wananchi wanapata changamoto moja. REA anasafirisha umeme, anaufikisha kwenye kijiji, baada ya hapo anaondoka, anamwachia mtu anaitwa TANESCO. Kwa kuna umuhimu wa serikali kuipunguzia mzigo TANESCO, kuwepo na watu wa transmission, kuwepo na watu wa generation, lakini kuwepo na watu wa distribution, kwa maana ya kwamba watu wanaosambaza umeme wawe na maeneo tofauti. Mheshimiwa Spika, ni kengele ya pili.
Kengele ya pili imeshagonga, dakika moja malizia.